Vyakula vya kuongeza damu kwa mama mjamzito. Vyakula vya kuongeza damu kwa mama mjamzito. Tafadhali, kama we ni mama mjamzito, nisikilize vizuri hadi mwisho, kwa sababu changamoto hizi za upungufu wa damu zimekuwa ni changamoto ambayo ni common sana kwa wajawazito wengi, na hii inapelekea udhaifu, hali ya kuchokachoka na uchovu ambao umekithiri. Na hii ni kwa sababu uhitaji wa damu ni mkubwa sana kwa mama mjamzito kwa ajili yake yeye mwenyewe pamoja na mtoto tumboni. Kuna baadhi ya vyakula ukila vinaenda kuongeza kiwango cha iron pamoja na damu mwilini. Vyakula hivi ni kama ifuatavyo. Namba 1 ni spinach pamoja na mboga zenye kijani kibichi, ambapo hapa ni hivi vyakula ni chanzo kikubwa cha iron, aidha madini ya chuma, ambayo haya yanaenda kusaidia kutengeneza damu. Hapa nazungumzia spinach yenyewe, nazungumzia sukuma wiki, nazungumzia majani ya kunde pamoja na mchicha. Mama mjamzito, jitahidi sana kutumia vyakula hivi, vitaenda kusaidia kuongeza damu. Vyakula vya pili ni maini ya kuku aidha maini ya ng'ombe. Haya maini yanaenda kusaidia kwanza kama chanzo cha iron pamoja na vitamini B12 au B12, ambapo hivi vinaenda kusaidia kutengenezwa vile vile kwa damu mwilini. Kwa hiyo ukipata maini ya kuku aidha maini ya ng'ombe, basi jitahidi kuyatumia, yapike vizuri, yaoshe, yawe safi kuepuka bakteria, na hii itakusaidia wewe ukiyatumia kwenda kusaidia kuzalishwa iron, mwisho wa siku damu inazalishwa ya kutosha. Namba 3 ni maharage, dengu pamoja na karanga. Hivi ni vyanzo vizuri vya protini, lakini vile vile ni vyanzo vizuri vya iron, ambapo kama nilivyosema hii inaenda kusaidia kwenda kuimarisha misuli kwa wakati mmoja, kumpa mtu nguvu pamoja na kuzalishwa kwa damu. Tumia kwa wingi. Namba 4 ni beetroot pamoja na matunda mekundu. Naposema beetroot nadhani wengi mnaifahamu. Hii ndo superfood, aidha ni chakula kikuu sana kwenye swala la damu, kwa sababu hii beetroot kwanza ina kiwango cha kutosha cha iron, ambazo hizi iron zinaenda kuchochea uzalishwaji au kuongezeka kwa hemoglobin, ambazo zinasaidia vile vile kuongezeka kwa damu mwilini, ambapo huenda kujenga mwili ili kuenda kuzalisha damu kwa kasi zaidi. Lakini vile vile ni kwamba matunda mekundu nazungumzia kama tikiti maji, apple, strawberry, hizi zinaenda kuboresha damu yako. Namba 5 na mwisho ni juisi zenye vitamini C. Juisi zenye vitamini C zinaenda kuongeza ufyonzaji wa iron. Iron haiwezi kafyonzwa pasipo uwepo wa vitamini C. Kwa hiyo unapotumia vitamini C, ambapo nazungumzia matunda kama machungwa, embe, nanasi, unaenda kuongeza ufyonzwaji wa ile iron ambayo utakuwa unaipata kwenye vyakula vingine. Hivyo mama mjamzito, jitahidi kula vyakula hivi kwa wingi. Kumbuka vyakula ambavyo vinazuiliwa kama nanasi, epuka, lakini vyakula vingine vinavyobaki jitahidi kula kwa wingi, vinaenda kukusaidia kuimarisha afya yako, kukupa nguvu, kwa sababu inaenda kuongeza kiwango cha damu ambayo itatosheleza kwako wewe pamoja na mtoto. Asante sana. Kama umependa usisahau kulike, kushare na kutufollow. Lakini vile vile kwa wewe ambao una changamoto za uzazi, nitafute WhatsApp kwa namba zinazopita hapo, tunaweza tukakusaidia kumaliza changamoto kabisa.